Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere aliyetuwezesha kufika katika ibada hii. Muda wetu umekwenda sana, lakini ni vizuri kusikiliza neno ambalo Bwana amekusudia kulileta kwetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kuleta ujumbe wa neno la Mungu, napenda kumshukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi hii ya kusimama mbele zake ili kulisema neno lenye uzima kwa lengo la kuwajenga watu wa Mungu na kuwaongoza katika njia za Bwana. Nilipopata jukumu hili, baba mchungaji alinipa jukumu la kusimama mbele za Bwana. Sikuweza kukataa kusimama mbele za Bwana. Nikasema nitasimama na kunena habari za huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kama ambavyo tumesomewa katika somo la kwanza na la pili leo, kwa sababu muda wetu umekimbia sana, na niwaombe ndugu zangu watu wa Mungu, msichoke katika kusikiliza maneno ya uzima. Japokuwa muda umekwenda sana, lakini kama neno letu linavyosema asubuhi ya leo ni kwa habari ya kumtafuta Bwana. Hilo ndilo neno ambalo Bwana ameliambia ni nene na wana Ukonga, na moja kwa moja tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 55 kuanzia mstari ule tukianza wa 5 na wa 6. Nitasoma Isaya sura ya 55 mstari kuanzia ule wa 5 au tuanzie mstari wa 4 ili kupata ile picha kamili. Neno la Bwana linasema, angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa au kwa maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya mwana wa Amozi analeta neno hili kwa watu wake. Analeta neno hili kwa watu ambao walidhani Bwana yu karibu. Walidhani kwamba Bwana yuko mbali, wakati Bwana yupo karibu. Anatoa msisitizo kwamba watu wa Mungu wamtafute Bwana kwa maana anapatikana, wamuite kwa maana yupo karibu. Bahati mbaya sana watu wengi hudhani ya kwamba Bwana yuko mbali. Wanaposikia neno mbinguni wanaona yuko juu sana. Na hii ni kweli, yuko juu sana, lakini Bwana yupo karibu kuliko jinsi wewe unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ingawa Bwana yupo juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Kwa hiyo Bwana yupo karibu, hayupo mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupo karibu nasi kuliko tunavyodhani. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuendelea kumuita Bwana, kuendelea kumuita Bwana kwa sababu tunajua yupo karibu. Kwa hiyo tukimuita atasikia, tukimuita atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapatikana kwa wale wanaomuita.
Hayuko mbali, yupo karibu, anapatikana ukimuita. Kwa hiyo kanuni, ukitaka Bwana apatikane katika maisha yako, jukumu lako wewe ni kumuita. Jukumu lako wewe ni kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo karibu. Nikuombe Mzee Shija, hebu sogea kidogo hapa tu, nitoe mfano mara moja hapa ili upate picha kwamba Bwana yupo karibu. Bwana yupo karibu. Na kama kuna microphone unaweza kumpa dakika moja tu ili tupate picha kwamba tunaposema Bwana yupo karibu tunamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakuita Shija, na kama utasikia, usiposikia we nyamaza kimya, lakini ukisikia unaweza kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shija. Shija. Kwa nini Shija ameitikia? Kwa sababu amesikia. Kwa hiyo kama Shija alivyoitikia sauti yangu, ndivyo Bwana atakavyoitikia sauti yako ukimuita, kwa sababu Bwana yupo karibu. Wewe jukumu lako ni kumuita. Shija hawezi kuitika kabla sijamuita, na ndivyo ilivyo kwa Bwana, hawezi kuitika kabla hujamuita. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kumuita Bwana asubuhi, mchana, jioni. Muite Bwana kwa sababu Bwana yupo karibu. Bwana anapatikana kwa wale wamuitao. Asante, nenda katika mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapatikana. Bwana yupo karibu kuliko tunavyodhani. Yupo karibu mno. Anapatikana katika maisha yetu. Hebu tusome Zaburi sura ya 145 mstari wa 18, na kama kuna mtu ambaye amefika kwa haraka haraka, ninaomba nisomee mistari hiyo. Zaburi sura ya 145 mstari wa 18. Tukimbizane na muda, kama kuna mtu amefika karibu, msomaji, naomba nisomee mistari hiyo. Apelekewe maiki haraka haraka. Yule msomaji wetu Benjamin Augustine leo sijamuona, lakini wapo wasomaji wengi. Ninaomba usome yeyote uliyefika katika mistari hiyo ili iwe shirikishi. Bwana Yesu asifiwe. Soma katika mistari hiyo. Soma mte. Amina. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunarudi kwenye neno la Isaya, mtafuteni Bwana madam anapatikana, mwiteni madam yu karibu. Na neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu ametusomea linasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atakuwa karibu na wewe kwa namna ya kipekee ukimuita. Watakuwa karibu na wewe kwa namna ya kipekee ukimtafuta. Maadamu Bwana anapatikana. Neno la Mungu linasisitiza atakuwa karibu na wewe, atakuwa karibu na familia yako, atakuwa karibu na watoto wako, atakuwa karibu na kazi yako, atakuwa karibu na wote wamwitao. Kwa hiyo kanuni ni moja tu, ukimuita Bwana anakuwa karibu na wewe, usipomuita anakuwa mbali na wewe. Ni hivyo tu. Ukimtafuta atapatikana, usipomtafuta utaona yuko mbali na ndoto zako, utaona yuko mbali na afya yako, utaona yuko mbali na watoto wako, utaona yuko mbali na ndoa yako, utaona yuko mbali na masomo yako kama haumtafuti. Kwa hiyo kanuni ni moja tu, kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, kumuita maadamu yu karibu. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hivyo tu, kuwa karibu na Bwana. Usipomtafuta Hapatikani, anakuwa mbali nawe. Ukimuita anapatikana, anakuwa karibu nawe. Nani ambaye hapendi kuwa karibu na Bwana? Au nani ambaye haijui raha ya kuwa karibu na Bwana? Na sasa leo nasema ya kwamba ukitaka kuwa karibu na Bwana, wewe mtafute. Ukitaka apatikane kwako, wewe mtafute. Ni kama katika maisha ya kawaida. Ukizitaka pesa uzitafute, haziwezi kuja zenyewe, lazima uzitafute. Ukitaka mpenzi mzuri umtafute, hawezi kujileta mwenyewe. Kuna gharama za kumtafuta. Na ndivyo hivyo ilivyo katika maisha yote. Vitu vinatafutwa, vitu vinatafutwa, havijileti vyenyewe. Hata watoto wanatafutwa. Eti baba mchungaji, unaweza kukaa tu hapo kasema Bwana nipo watoto, huku tu hapo umekaa hautafuti. Inaweza katokea kweli? Lazima kutafuta. Kwa hiyo Bwana amekuahidi ukimtafuta atapatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni simple tu, ukimtafuta anapatikana. Watu wa Mungu, bila shaka tunajua raha ile mtu aipatayo anapokuwa karibu na Bwana, raha ile aipatayo. Kuwa karibu na Bwana ni vizuri kama nini. Kuwa karibu na Bwana kuna raha ya ajabu, kwa kuwa Bwana anakushindia katika mambo yako, kwa kuwa Bwana anaonekana katika maisha yako, kwa kuwa Bwana anapatikana katika kila ulicho nacho, kwa kuwa Bwana anapatikana katika kile unachokifanya. Kwa watu walio karibu na Bwana watauona uwepo wa Bwana, watauona utukufu wa Bwana. Ndio maana katika Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza, Petro na Yohana na wengine wanachukuliwa na Yesu, wanakwenda mlimani kusali, na walipofika kule uso wa Yesu unabadilika na mavazi yake yakawa meupe, na manabii wawili wakamtokea katika utukufu wa Mungu, Musa na Elia, wakizungumza naye kuhusiana na habari ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Na wanafunzi wale wakanogewa mahali pale karibu na Bwana, kwenye uwepo wa Bwana. Petro akasema, na tujenge vibanda vitatu tukae hapa hapa. Akasema ni vizuri sisi kuwapo mahali hapa, ni vizuri sisi kuwapo katika utukufu wa Bwana, ni vizuri sisi kuwapo karibu na Bwana, ni vizuri sisi kuwapo mahali ambapo Yesu yupo, ni vizuri sisi kuwapo pamoja na Bwana, ni vizuri sisi kuwapo karibu na Bwana. Wanasema na tujenge vibanda vitatu, wananogewa nyumbani mwa Bwana. Hata Daudi akasema katika Zaburi sura 84, siku moja katika nyua za Bwana ni bora kuliko siku elfu sehemu nyingine yoyote. Daudi akasema siku moja tu katika nyua za Bwana ni bora kuliko siku elfu kwenye hoteli ya nyota tano, ni bora kuliko siku elfu Ulaya, ni bora kuliko siku elfu kwenye uwanja Manchester Old Trafford. Unaangalia Manchester United na Real Madrid, unaweza kusema hiyo niwepo pale ni jambo zuri, ni kitu kizuri, lakini hakuna raha nyingine tofauti na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Kuwa karibu na Bwana siku moja katika nyua za Bwana ni bora kuliko siku elfu sehemu nyingine yoyote. Siku moja uweponi mwa Bwana ni njema mno. Bwana, utujalie kuwa karibu zaidi na wewe. Ombi langu mimi ni kuona mwana Ukonga anakuwa karibu zaidi na Bwana, ni kuona mwana Ukonga anaendelea kumtafuta Bwana, ni kuona mwana Ukonga anaendelea kumlingana Bwana. Hiyo ndio shauku yangu, ili mwana Ukonga apate kuwa karibu na Bwana, azione baraka za Bwana, azione rehema za Bwana, aione neema ya Bwana, auone utukufu wa Bwana. Na uweze ukauona ukiwa mbali naye. Ni lazima uwe karibu na Bwana ili umuone Bwana. Kama mtu anataka kumuona Bwana katika maisha yake, sharti ni moja tu, kuwa karibu na Bwana, kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, ukae uweponi mwake. Hakika ni njema kama nini, hakika ni njema kuliko siku elfu ukiwa sehemu nyingine yoyote, ukiwa kwenye raha nyingine yoyote. Siku moja tu Bwana akiwa upande wako, Bwana akiwa pamoja nawe, hakika ni jambo jema kama nini. Ni muhimu sana kumtafuta Bwana. Kwa Kwa hiyo unakuwa karibu na Bwana kwa kumtafuta, kumtafuta, kumfuata, kumuita. Ukimuita kama nilivyomuita Shija hapa, akaitika. Na Bwana si zaidi sana je kwa Bwana ambaye yeye ana rehema zote, yeye ana neema yote. Kama Shija mwanadamu nimemuita akaitika, vipi nikimuita Bwana kwa uaminifu? Na neno lake linasema Bwana yu karibu na wote wamuitao, wote wamuitao kwa uaminifu. Bwana Yesu anasifiwe sana. Tunamtafutaje Bwana sasa? Sisi sote tunajua tunataka kuwa karibu na Bwana. Na sasa tunamtafutaje Bwana? Tunamtafutaje Bwana? Eti tunamtafuta kwa tochi utamulika mbinguni, Bwana yuko wapi? Au kama wale waliojenga mnara, wakajenga mnara, wanataka kwenda kwa Bwana, wanataka kwenda mbinguni, ikafika mahali huko wakachanganyana lugha, hawakuweza kufika. Ni namna kumtafuta. Je, tunamtafuta kwa njia hiyo? Eti tunamtafuta kwa njia hiyo wapendwa? Hapana. Kumtafuta Bwana kuna kanuni zake. Kumbuka neno lile lile. Mwaka huu tutembee na neno la kumtafuta Bwana. Tutembee na neno la kupata kibali mbele za Bwana. Tutembee na neno la kuzaa matunda, kwa sababu Bwana Yesu anataka matunda wala hataki majani. Na hayo yote huwezi kuyapata, huwezi kuzaa matunda ukiwa mbali na Bwana. Huwezi hakika kufanya neno lolote ukiwa mbali na Bwana. Kama unataka Bwana akutumie katika viwango vinavyostahili, katika viwango vikubwa, jaribu kuwa karibu na Bwana. Wewe mtafute Bwana madam anapatikana. Na sasa unamtafutaje? Unamtafuta Bwana kwa kuomba, unamtafuta Bwana kwa kumsifu, kwa kumfanyia ibada, unamtafuta Bwana kwa kumwadhimisha, unamtafuta Bwana kwa kumtolea, unamtafuta Bwana kwa kutenda matendo mema, unamtafuta Bwana kwa kila namna ya kusaidia wale wasiojiweza. Ikiwa wewe Bwana amekubariki, kwa sababu anakubariki kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo unamtafuta pia Bwana kwa kusoma neno lake na kumwabudu. Hiyo ndiyo siri ya kumtafuta Bwana. Hiyo ndiyo siri ya kukaa karibu na Bwana. Ukitaka kukaa karibu na Bwana, kumuita maana yake ni kumuomba, kumuita maana yake ni kulisoma neno lake, ni kumwabudu, ni kumfanyia sifa, ni kumfanyia shangwe. Kama neno lake linavyosema, mfanyieni Bwana kelele za shangwe dunia yote, wajulisheni watu matendo yake, ya kwamba ndiye Bwana. Kwa hiyo siri ni hiyo. Omba, toa, abudu, mwimbie Bwana. Mimi hata kama sina sauti nzuri, lakini ibada yangu lazima nimwimbie Bwana. Hata kama sina sauti, kwa sababu Bwana hataangalia sauti yako iko off, iko off, hauimbi vizuri kama wanakwaya wa UVC au Antiokia, lakini wewe imba tu. Mwimbie Bwana. Mtafute Bwana kwa kuimba, mtafute Bwana kwa kuomba, mtafute Bwana kwa kusoma neno lake, mtafute Bwana kwa kumwabudu, mtafute Bwana kwa kutafakari maneno yake mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio siri ya kumtafuta Bwana. Na kumtafuta Bwana wakati mwingine inaendana na kubezwa pia. Hawa nao kudharauliwa, wakati mwingine kutukanwa, si rahisi, si rahisi. Kuchekwa na wale wasiomjua Bwana, hawajui furaha unayoipata ukiwa karibu na Bwana. Inaendana na hayo. Lakini nikusihi, hata kama unakatishwa tamaa, hata kama unataka kurudisha nyuma, wewe endelea kumtafuta Bwana. Weka kauli mbiu yako mwaka huu ya kwamba uwe ni mwaka wa kumtafuta Bwana. Maadamu yeye ameahidi anapatikana, mimi nitaendelea kumtafuta Bwana. Na wewe je? Utaendelea kumtafuta Bwana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuomba, ambayo hiyo inajidhihirisha kwamba Una uhusiano na Mungu kama unazidi kumuomba kila siku, kama unazidi kumtafuta kila siku. Yesu anawaambia wanafunzi wake alipokaribia kukamatwa, je, hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja? Unatoa muda wako kuomba, au umekuwa ni kuamka tu asubuhi dakika 2 3 5 titi titi unakimbia kazini? Tumeimbiwa wimbo hapa, omba uamkapo, omba mchana, omba jioni, omba na usiku. Unapokuwa kazini, pata muda hata sekunde 2 5 kuomba. Katika kila kitu unachokutana nacho, wewe omba kwa Bwana. Bwana anapenda umuombe, Bwana anapenda umuite. Maana unapomuita unaonesha kwamba unamtegemea Bwana, unaonesha kwamba unamhitaji Bwana, unaonesha kwamba wewe si kitu bila Bwana. Ikiwa kila siku utamuita, ikiwa kila siku utamuomba, ikiwa kila siku utamfanyia ibada, uwapo nyumbani, uwapo kanisani, uwapo kazini, uwapo kwenye daladala, utembeapo njiani, maneno yake unatafakari mchana na usiku, Bwana atakuwa karibu sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuite tena Shija dakika moja. Njoo tena nikuoneshe namna ambavyo tunatakiwa kumuomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shida hapa ya shilingi 100,000. Na nataka nimuombe ndugu yangu Shija anikopeshe 100,000. Sasa angalia staili yangu ya kumuomba Shija huo mkopo. Naomba huku mawazo mengine yakiwa kwenye simu. Asi Shija, asina shilingi na 100,000 hapa, nahitaji 100,000 bana. Hebu naomba kwanza sikuangalie usoni. Naomba unisaidie bana. 100,000 hapa. Sijui unayo hapo, nisaidie. Hapana. Nataka nikufeze Shija. Sasa hizi ndugu yangu, naomba nikopeshe 100,000 ndugu yangu. Nitakurudishia kesho. Baada ya ibada hiyo nikopeshe. Kwa hiyo hata Mungu anataka concentration, umpe attention. Haiwezekani unaomba huku unawaza vikoba, haiwezekani unaomba huku unawaza matatizo mbalimbali, haiwezekani unaomba huku unawaza ada ya mtoto wako. Inabidi uombe huku kitafakari maneno yake, huku kitafakari ahadi zake, huku kimwambia Bwana, Bwana nakuomba, ulisema katika neno lako, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Basi na mimi nimekuja mbele zako, ninaomba Bwana unipatie, ninaomba Bwana ukutane na shida yangu hii, ninaomba Bwana unisaidie. Ukimpa attention Bwana, mawazo yako akiwa kwa Bwana, huku ukiendelea kumlilia, huku ukiendelea kumtafuta, Bwana atakuwa karibu na wewe, Bwana atakujibu shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Asante, unaweza kurudi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna unavyomtafuta, ukimtafuta kusifu, mwingine unasifu huku una message, Bwana uliye wai, huku na chat. Bwana uliyewaita watakatifu wako, huku na chat. Bwana uliyewaita watakatifu wako, huku natoka toka nje. Hatuzuii kutoka toka nje, lakini wakati wa sifa, Bwana anataka umpe sifa. Bwana anataka mawazo yako yote, akili yako yote ielekee kwake. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa ufahamu wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako ufocus, mtazame yule, mtazame Yesu aliyeangikwa kwa ajili yako. Wakati unamfanyia ibada, mtazame yeye. Wakati unamwabudu, mtazame yeye. Wakati unamlilia, mtazame yeye. Wakati unamuita, mtazame yeye. Sio kwamba unamuita unatazama matatizo yako, sio kwamba unamuita unatazama changamoto zako, sio kwamba unaita unatazama ulikotoka, unakumbuka maovu yako ya nyuma. Mtazame yeye wakati unamuita, mtazame yeye aliyeangikwa juu, naye atakuwa karibu zaidi na yeye, atakaa katika uwepo wako, atakaa karibu zaidi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni mzuri mno. Kwa kumtafuta Yesu ni hivyo, ni hivyo tu. Mtafute, atapatikana, atakuwa karibu na wewe. Usipomtafuta anakuacha, anakuwa mbali na wewe, anakuwa mbali na wewe. Unaona jirani yako anamtafuta na anaendelea kuinuliwa, lakini unashangaa, mbona mimi namtafuta lakini mbona siendelee kuinuliwa? Ni kwa sababu ya zile kanuni unakiuka, ya kwamba unamtafuta Bwana huku akili yako ikiwa haiko kwa Bwana. Ni kama Bwana aliyewaambia watu wale, watu hao wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami. Moyo unakuwa mbali, moyo unakuwa mbali. Anza kwanza kumpenda Bwana, umtafute kwa bidii, naye Bwana ataonekana kwako. Na kumtafuta Bwana inahitaji muda wako, wakati mwingine inahitaji mali yako, kwa sababu kumtafuta pia lazima umtolee. Kumtafuta pia inahitaji bidii yako, inahitaji kuendelea kuonesha upendo wako kwa Bwana. Angalia katika Yohana sura ya 6 mstari wa 24. Yohana sura 6 mstari wa 24, haraka haraka nitasoma. Yohana sura 6 mstari wa 24, neno la Bwana linasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hao ni makutano. Angalia gharama ambazo anatumia katika kumtafuta Bwana. Walipoona Yesu hayupo mahali pale wala wanafunzi wake hawapo karibu pale, wakaamua kubeba jukumu la kumtafuta Yesu. Na jukumu halikuwa dogo, ilibidi wapande mashua, ilibidi wapande boti na kuvuka mpaka ng'ambo wakimtafuta. Na wewe bwana, na wewe mama, na wewe bibi, na wewe mtu yeyote hapa, kumtafuta Bwana kuna gharama zote, kuna gharama mbalimbali. Wakati mwingine itahitaji upande mashua, wakati mwingine itahitaji uvuke mpaka ng'ambo, wakati mwingine itahitaji uwe na safari ya muda mrefu, safari yako ya kiroho iwe ndefu ukimtafuta Bwana. Kama hao wanafunzi walipoona ya kwamba yuko mbali, wakachukua jukumu la kumtafuta Bwana, na Bwana, ukisoma mistari ya mbele, alipatikana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Chukua jukumu la kumtafuta Bwana. Wakapanda mashua, wakavuka mpaka ng'ambo wakimtafuta. Wale walipoona tu yuko mbali, na wewe ukiona yuko mbali katika maisha yako, anza kuchukua hatua ya kumtafuta. Hawa walipoona yuko mbali, wakachukua jukumu la kumtafuta. Wakachukua jukumu la kumtafuta. Bwana alishatutafuta yeye alipomwaga damu yake msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu sasa binadamu kumtafuta yeye kwa kumwamini na kutenda haya ambayo nimeeleza hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie ahadi za Bwana kwa wale wanaomtafuta. Ikiwa tumeona kuna raha ya kumtafuta Bwana, ikiwa tumeona kuna umuhimu wa kumtafuta Bwana, ikiwa tumeona kuna ulazima wa kufanya hivyo, hebu tuziangalie ahadi za Bwana, pengine ziweze kutia moyo kwa wale watu wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nitasoma haraka haraka, au fungua pamoja nami kitabu cha Yeremia sura 29. Yeremia sura ya 29 mstari wa 13 mpaka 14. Neno la Bwana linasema, nanyi, au tuanzie mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Ahadi ya Bwana namba moja kwa wale wanaomtafuta, Bwana ameahidi ataonekana kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ataonekana kwao.
Leo katika dunia hii, rais akionekana nyumbani kwako, pengine mtu yeyote yule anaweza akajisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Au hata sema waziri mkuu akionekana amekutembelea nyumbani kwako, pengine utajisikia vizuri sana. Pengine au hata mbunge, pengine utajisikia vizuri sana. Lakini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, yeye aliye mkuu kuliko wafalme, yeye aliye mkuu kuliko maraisi, yeye aliye mkuu kuliko binadamu wote, anasema ukimtafuta ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani watu hamjaelewa kidogo neno hili. Bwana anasema ukimtafuta ataonekana kwako. Ataonekana kwako. Ataonekana katika familia yako. Ataonekana katika kazi zako. Ataonekana katika biashara yako. Ataonekana katika mambo yako. Ukimtafuta Bwana ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la faraja sana. Bwana anaonekana kwa wale wanaomtafuta. Kumbe nisipomtafuta hataonekana. Ni kama rais vile ambavyo hawezi kuonekana mpaka upange appointment kwa jimbo lako nini na nini, upange appointment, Mheshimiwa Rais, na kuomba uje kwenye uzinduzi sijui nini, tuna nini, tuna kwaya yetu hapa, uje kwenye uzinduzi wa kwaya, mpaka umtafute. Hawezi akajileta tu, naomba bwana niwe mgeni rasmi kwenye uzinduzi, si ndio? Si mpaka umtafute. Na Bwana ni hivyo hivyo, ukimtafuta ataonekana. Kumbuka neno la Bwana linasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati namalizia hapa, nikuombe mpendwa, uendelee kumtafuta Bwana. Bwana atapatikana katika maisha yako. Bwana atapatikana. Bwana alibariki neno lake hili. Mstari wa 14 anasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikuwafukuza, asema Bwana. Bwana anasema ataonekana, alafu atarudisha. Atawarudisha wafungwa wenu. Anaweza Bwana kukirudisha kile ulichokupoteza. Anaweza Bwana kuwarudisha watoto wako walioharibika. Anaweza Bwana kurudisha uchumi wako uliopotea. Anaweza Bwana kurudisha kazi yako uliopoteza. Anaweza Bwana kurudisha biashara yako iliyokufa. Anasema nitawarudisha. Nitawarudisha. Nitarudishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anaonekana. Jambo jingine, ahadi ya wale wanaomtafuta Bwana. Bwana ameahidi nini kwa wale wanaomtafuta? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 4. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa 4. Sura ya 15 mstari wa 4. Najua mmechoka wapendwa, lakini tuvumiliane. Neno la Mungu linasema, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika misiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Walipomtafuta katika msiba yao, walipomgeukia Bwana na kumtafuta, akaonekana kwao. Kwa hiyo Bwana ana uwezo wa kuonekana katika changamoto zetu. Binadamu tunapitia changamoto mbalimbali, binadamu tunapitia matatizo mbalimbali. Ahadi ya Bwana ni kuonekana kwao wanaomtafuta. Ataonekana katika misiba yako, ataonekana katika vizingiti vyako, ataonekana katika changamoto zako ukimtafuta Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika gumu unaweza kushinda kwa sababu siri yako ni moja tu, ya kwamba umemtafuta Bwana. Wengi watakujiuliza ya kwamba imewezekanaje amevuka kigingi hiki, inawezekanaje amevuka tatizo hili, inawezekanaje anaendelea mbele baada ya kupatwa na haya. Lakini siri yako ni moja tu, ni kwa sababu wewe unamtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi nyingine, Bwana atawazidishia wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tusome haraka haraka kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 31. Mathayo sura 6, Mathayo sura 6, Injili ya Mathayo sura 6 mstari wa 31. Neno la Bwana linasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo tofauti ya wewe Mkristo na mtu wa mataifa. Watu wa mataifa anaamka asubuhi, anachokiwaza kwanza, nile nini, ninywe nini, nivae nini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti yako. Akiamka asubuhi mpaka jioni, huoni Mungu pale ametafutwa. Yeye anatafuta kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 6 usiku, anatafuta ale nini, asomeshe vipi. Ni kweli ni mawazo mazuri, ni jambo zuri, lakini tofauti yake ni moja tu. Kwanza, lile neno kwanza. Yeye ametafuta hayo kwanza. Lakini wewe mtumishi wa Mungu, lakini wewe mtu wa Mungu, unaambiwa ya kwamba utafute kwanza ufalme wa Mungu. Utafute kwanza, sio kwamba usitafute yale kama mataifa wanaotafuta, tuvae vizuri, tule vizuri, tusomeshe vizuri, tufanye kila kitu vizuri, lakini kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu, kwanza ni kumtafuta Mungu, kwanza ni kumtafuta Bwana. Na Bwana ameahidi katika neno lake, na hayo yote, makuvaa vizuri, makula vizuri, kitimoto, baga, visa, si nini, mambo mengi, kuku, mbuzi, ng'ombe, hayo yote utazidishiwa ikiwa utamtafuta Bwana, atakuzidishia hayo yote. Wewe mtafute kwanza Bwana na hayo mengine atakuzidishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuzidishia. Hii ndiyo ahadi kwa Bwana. Bwana ameahidi kukuzidishia hayo yote ukimtafuta yeye kwanza. Kwake hakuna kupungukiwa. Kwake hakuna kupungukiwa. Labda kwa kumalizia tuangalie sasa mifano ya watu waliomtafuta Bwana katika maandiko matakatifu. Tuangalie mifano ya watu waliomtafuta Bwana katika maandiko matakatifu. Tuangalie hiyo mifano, watu waliomtafuta Bwana katika maandiko matakatifu. Tusome Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Ni mifano michache tu kwa sababu ya muda, ni mifano mitatu tu. Tusome Mambo ya Nyakati ya Kwanza, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yabesi tunaona hapa katika neno la Bwana, neno la Bwana linasema Yabesi akamlingana Bwana. Kumlingana Bwana maana yake ni kwamba Yabesi akamuita Bwana, na alipomuita akaomba yale aliyoomba hapo katika mistari uliyoona, na Bwana akamjalia yale aliyoyaomba. Mtu mwingine wa pili ni Daudi.
ambaye tunaona jinsi Bwana alivyotembea naye, alivyoonekana kwa Daudi kwa namna kipekee. Na siri ya Daudi kubwa ilikuwa ni katika kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtafuta Bwana, hebu tusome hapo Daudi alivyomtafuta Bwana katika Zaburi sura 64 mstari wa kwanza. Zaburi sura 64 mstari wa kwanza. Zaburi sura 64 mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, Mungu, uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Bwana anamficha mtumishi wake anayemtafuta. Katika Zaburi sura 64 mstari wa kwanza, Zaburi sura 63 mstari wa kwanza anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku. Unapaswa kumwonea shauku Bwana, unapaswa kumtafuta Bwana. Daudi akaweka msimamo akasema, nitakutafuta mapema. Na wewe usisubiri mpaka uzeeke sana, mpaka mwili wako ukongoroke ndio uanze kumtafuta Bwana. Mtafute Bwana mapema kama Daudi anavyosema, nitakutafuta mapema. Ndio maana mimi huwa nafurahia sana nikiwaona watoto wadogo, nikiwaona vijana wanaomwimbia Bwana, wanaomtafuta Bwana, kwa sababu inakupasa kumtafuta Bwana mapema ili Bwana aonekane katika maisha yako. Sasa Daudi, hii ndiyo ilikuwa siri yake ya ushindi. Siri ya Daudi, yeye alikuwa anamtafuta Bwana. Daudi alikuwa ni binadamu kama sisi, lakini tofauti yake yeye alikuwa akimtafuta sana Bwana. Na ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28, sasa kuanzia ule mstari wa 9. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28 kuanzia mstari wa 9, ni maneno yanayosomwa na mtumishi wa Mungu Daudi akiwa kitandani anaelekea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuanzia ule mstari wa kwanza ukisoma kule juu, anakwambia mimi naenda katika njia ya ulimwengu wote. Na sasa anamwachia wosia mwanae Sulemani. Anamwambia katika ule mstari wa 9, anamwachia wosia huo mwanae aliyempenda, anamwachia siri zake za ushindi. Na wewe uwape wanao siri zako za ushindi. Daudi anamwachia mwanae wosia mzito ambao ndio siri ya ushindi katika maisha yake. Anamwambia hivi kuanzia mstari wa 9, Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 28 kuanzia mstari wa 9, anamwambia hivi: Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Daudi anamwambia Sulemani mwanawe ambaye anataka kumwachia kijiti cha ufalme, na hivyo imebidi ampe siri za ushindi, na hivyo imebidi ampe siri za kutembea karibu na Bwana, na hivyo imebidi ampe siri za kuwa pamoja na Bwana. Anamwambia, wewe Sulemani mwanangu, umtafute Bwana, ukimtafuta ataonekana kwako, ukimtupa atakutupa milele. Na ndivyo tulivyoona hiyo siri ya kwamba ukimtafuta Bwana anakuwa karibu na wewe, ukimwacha au ukimtupa na yeye anakutupa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio uchungu. Ni uchungu kwa kweli, ni ukweli ambao wenye uchungu mzito, kwamba ukimtafuta Bwana ataonekana. Na ndivyo Daudi anamwambia Sulemani, ukimtafuta ataonekana kwako, ukimwacha Atakutupa milele. Mfano wa mwisho wa mtu aliyemtafuta Bwana, ipo mifano mingi lakini leo nawaletea mitatu tu. Ni Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Bwana linasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Yona anatuonesha kwamba hata tukiwa katikati ya matatizo, wengine wakiwa katikati ya matatizo wanaanza kukata tamaa na Bwana, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbilia kwa wasoma ramli, wanaacha kumtafuta Bwana. Lakini Yona akiwa katikati ya tatizo akaona kwamba suluhisho pekee ni kuendelea kumtafuta Bwana, suluhisho pekee ni kuendelea kumwomba Bwana, suluhisho pekee ni kuendelea kumuita Bwana, suluhisho pekee ni kutafuta kuwa karibu na Bwana. Akiwa katikati ya tumbo la samaki, anasema akiwa katikati ya tumbo la kuzimu alimuita Bwana, naye Bwana akaitika. Na wewe ukiwa katikati ya tumbo lolote lilokumeza, ukiwa katikati ya janga lolote linalokusumbua, ukiwa katikati ya changamoto yoyote, wewe endelea kumtafuta Bwana. Wewe usimuache Bwana. Wewe endelea kumuita Bwana. Wewe endelea kuonekana Bwana, kuonekana kwake. Wewe endelea kumfuata Bwana. Kumbe Bwana anasikia hata tukiwa katikati ya matatizo. Kumbe wakati maumivu yanazidi na wewe unapozidi kumwomba Bwana, Bwana anatafuta namna ya kuondoa matatizo hayo. Ni kama kwa Yona akiwa katikati ya tumbo la samaki anaendelea kumuita Bwana, huku akiendelea kuumia, huku akiendelea kuteseka, yeye anaendelea kumuita Bwana, yeye anaendelea kumwomba Bwana, yeye anaendelea kumtafuta Bwana. Na anatoa ushuhuda, anasema ya kwamba nalikuita ukaitika, nalikuomba ukajibu. Bwana akajibu maombi yake akiwa katikati ya matatizo. Kwa hiyo wapendwa, ninapohitimisha sasa, hitimisho la ujumbe huu wa leo ni Zaburi sura ya 27 mstari wa 8. Daudi anaposema, Zaburi sura ya 27 mstari wa 8, Daudi anaposema, Bwana uliposema nitafuteni uso wangu, sisomi kwa hiyo haitaenda kama inavyo nani. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Na mimi ningependa kanisa la Ukonga tuwe na shauku kama aliweka Daudi aliposema, Bwana uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Na tunajua ya kwamba mambo yote mazuri au mambo yote mabaya huanzia kwenye moyo. Daudi akasema moyo wangu umekwambia uso wako nitautafuta. Na wewe ningependa uweke msimamo kama aliweka Daudi wa kumtafuta Bwana mwaka huu, wa kumtafuta Bwana mwakani, wa kumtafuta Bwana siku zote. Asubuhi mtafute Bwana, mchana mtafute Bwana, jioni mtafute Bwana. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia Bwana uso wako nitautafuta. Ningependa mpendwa, anza kuutafuta uso wa Bwana, au kama unaendelea kuutafuta, chochea kuutafuta uso wa Bwana, chochea kumkimbilia Bwana, chochea kumuomba Bwana, chochea kumuita Bwana. Bwana anapatikana akitafutwa na watu wake, naye anawapenda, naye anawajali watu wake wanaomtafuta, watu wake wanaomuomba usiku na mchana, na yeye ni mvumilivu kwao.